Ilikuwa ni saa 11 jioni siku ya Jumamosi, Februari 17 katika kijiji cha Ukuta, kata ya Bwakila Chini, wilayani Mvomero, mkoani Morogoro. Martha Malambe mwenye umri wa miaka 25 akaamua kumbeba mwanaye mgongoni na kuelekea mtoni kuteka maji. Ilikuwa ni mwendo wa takribani nusu saa hivi, lakini safari yake ikawa ndefu zaidi hadi kufika Dar es Salaam, tena akiwa na majeraha mguuni, mwanawe akiwa tayari amefariki dunia. Ni hadithi ya Martha, mama aliyejinasua kutoka mdomoni mwa mamba katika mto Mgeta huko mkoani Morogoro. Alijitahidi sana kumwokoa mwanaye bila mafanikio yoyote. Hivi sasa yuko katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moi akiuguza majeraha yaliyotokana na kung'atwa na mamba.
Ilikuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 3 saa 11 jioni. Nilienda kuchota maji nikiwa na mwanangu mgongoni. Nilivyoenda mtoni, nimeingia kabisa mtoni, nikachukua ndoo, nikachota maji, nimejitwisha kabisa. Wakati natoa mguu wa kwanza na wa pili kutoka nchi kavu, yule mamba akaja kwa nyuma yangu. Akaja akandaka mguu kurudisha tena ndani ya maji. Baada ya hapo alipotuzamisha hata nikawa mimi na mwanangu mgongoni, sisi chini, yule mamba akawa juu yetu. Yule mtoto alikuwa hana pumzi ya kuvumilia maji. Amekunywa maji humo humo kwa ndani ya maji, amekufa humo humo. Baadaye yule mamba akaja akaniinua kwa juu. Alivyoniinua kwa juu, mimi nikapata ujasiri nikakamata domo kwa mikono miwili, huko nikiwa naitilia watu. Baada ya hapo sasa yule mamba akaja akanizamisha tena kwenye maji. Alivyonizamisha ndo akaja akanishika mguu, akang'ata mguu. Alipong'ata ndo alikuwa ananipeleka bondeni sasa. Kunipeleka bondeni, tukawa ananipitisha pembeni pembeni kwenye matete. Alivyonipitisha kwenye matete, Mungu naye amenipa tena nguvu. Nikakamata yale matete kwa nguvu kwa mikono miwili, huko naitilia watu. Jamani, mje mniokoe, mje mniokoe. Bahati kuna wakaka wamenisikia kwa bondeni. Wamekuja kaka wanne, wamekuja pale na fimbo na mapanga. Waliponikuta nipo kwenye maji na yule mdudu, inabidi nao wakaingia ndani ya maji ili kuja kunisaidia. Wakaanza kumpiga yule mdudu, wakampiga sana. Vile alivyokuwa anampiga na yeye ndo alikuwa anapata uchungu kunivuta ule mguu. Alivyonivuta ule mguu, wale nao hawajamwachia kumpiga. Wakaza nia kumpiga, wakampiga, wakampiga, wakampiga. Akaja yule mamba sasa akajisikia maumivu. Inabidi naye yule alipojisikia maumivu ndo akachoka akaniachilia. Wale watu ndo wakapata kuniburuza, kunitoa mle kwenye maji kunirudisha nchi kavu. Baada ya hapo sasa ndio wakaanza kunibeba kutumia kitanda kunipeleka hospitali. Nilipofika hospitali hapo hapo kwetu kuna hospitali inaitwa Dutumi hapo, ndio hospitali kwetu hapo kijijini. Nikakaa mle usiku hiyo hiyo. Wakanianza kunitibia tibia tu mle hospitali mpaka asubuhi. Nilipofika asubuhi ilikuwa siku ya Jumapili. Wakanichukua wakanipeleka kwenye usafishaji. Walivyonisafisha kule wakasema hapa kama ingekuwa ni vidonda tu tungekutibia, lakini huu mguu ameuvunja, kwa hiyo utakuwa tukuandikie uende Morogoro. Wakaniandikia pale, inabidi nisubirie gari la hospitali lile ambulance. Mishale ya saa 11 likaja lile gari. Lilivyokuja pale ndo likapata kutubeba kunileta Morogoro hospitali kubwa. Nimefika pale saa 2 kasoro ya usiku. Nikafika pale Morogoro nikakaa pale kama wiki moja hivi na nikakaa kama wiki na siku zake. Wakaja wale madaktari wakaniambia hapa ingekuwa kama ni mguu tu umevunjika tungeweza, lakini kwa sababu huyu mdudu ana sumu, kwa hiyo inabidi tukuandikie tena uende Muhimbili. Wakaniandikia tena pale, inabidi siku ya Jumamosi nikaja huku, siku ya Ijumaa nilikuja Muhimbili. Nimekuja huku Muhimbili nikiwa sina ndugu wala nini, nimekuja kama mimi tu. Lakini nashukuru nilipofika nimepokelewa vizuri, nikapelekwa theater siku hiyo hiyo, wakanitibia vidonda vyangu kunishona, na maeneo ya nyonga huku kulikuwa kumepatuka patuka, kwa hiyo wakaweza kunirekebisha kwa siku hiyo hiyo. Ndo nikafikishwa hapa Ulimi.
Mtaalamu mwandamizi wa upasuaji mifupa Moi, Dr. Paul Mariale anasema kwamba Martha anasubiri upasuaji huku akiendelea kupatiwa matibabu mengine.
Katika kipindi cha wiki mbili hizi tumekuwa na mgonjwa ambaye alipata majeraha kutokana na mamba. Alikuwa anafua kwenye mto na bahati mbaya akachukuliwa na mamba. Amempoteza mtoto wake, lakini yeye tunaye hapa. Wagonjwa kama hawa tunapowapata wanakuwa, huyu alikuwa na majeraha kubwa la kuvunjika kwenye mfupa wa paja na vidonda kwenye maeneo ya paja, ambapo kitu cha kwanza tunachokifanya kwa wagonjwa kama hawa tunawapeleka theater, wanaangaliwa vidonda vyao vikoje, vinavyoweza tunaita surgical debridement, yani tunajaribu kuondoa uchafu wote ambao na sumu yote ambayo inaonekana kwa macho, and then wanawekwa kwenye antibiotics. Tunawarudia kuwapeleka theater mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha vidonda vile vinapona kabisa. Wagonjwa wengi wa namna hiyo wanakuwa wamepoteza damu, kwa hiyo tunawaongezea damu na baada ya hapo tunawapa definite treatment. Kwa hiyo kwa mgonjwa kama huyu tuliye naye ambaye sasa hivi tumesha mtibu na majeraha yake yamepona, tunategemea katika hizi siku mbili tatu tutapeleka katika theater ili kushughulika na ule mfupa wake ambao umevunjika.
Lakini je, wagonjwa wanaojeruhiwa na mamba hutolewa huduma zipi kabla ya kufikishwa katika hospitali?
Huduma ya kwanza kabisa ya si mamba tu, lakini hata kwenye ajali ni kujaribu kuzuia damu isitoke. Hii ni muhimu sana kwa sababu akipoteza damu nyingi na maana na maisha nayo yanakuwa yameharibika. Tunawaambia watu kwamba majeruhi yoyote yule lazima uangalie unambeba vipi, unamhudumia vipi na kufunga hivyo vidonda vyake ili uchafu usiingie zaidi. Tujaribu sana siku ukiona mtu amepata ajali au ameumwa na amevunjika, kukimbilia tu kumnyanyua na kumuingiza kwenye gari na kumleta huku. Kuna huduma zile, fungua mikanda yake, mwache wazi kidogo ili damu iweze kupita, aweze kupumua vizuri, lakini jaribu kikubwa kabisa kuzuia. Kusema kweli, mtu yoyote, hata binadamu, meno yake yana sumu. Sasa ukifikiria kuhusu mamba ambaye anakula vitu vingi, anapiga mswaki, asafishi mdomo, mamba ana sumu kali sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya katika ukimpata mgonjwa mwenye majeruhi haya ya kuumwa ni kufanya hiyo tunaita debridement. Hospitali zote zinaweza, hata za chini kabisa zinaweza kuhakikisha kile kidonda kimesafishwa sana sana sana. Hata na maji ya bomba yatasaidia sana sana kusafisha kidonda hicho. Definitely kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikatokea ni kufa kwa hiyo ngozi, kufa kwa mishipa hiyo, kufa kwa misuli hiyo ambayo tunaita gangrene, na yataishia mgonjwa labda kukatwa nani sehemu hiyo inahusika, kama ni miguu, kama ni mkono, na kifo.